Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa bahluleka. Abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili, masikunye siyajabula. Sonwabile, siyathandana.
Nyamaza mdogo wangu, najua una njaa, tutakula tu. Mdogo wangu, sasa hapa tupumzike, maana tumechoka. Wenzenu nimetoka kwenye bahari ya saba huko, bora tupumzike, maana nimechoka sana.
Mpaka kuna watoto wanaongea huko. Watoto wametoka. Ah, watoto nao siku hizi wanakuja kuja. Ah, kucheza cheza hapa. Hawa watakuwa ndo walionivunjia vioo jana hawa. Hawa watoto ngoja kwanza. Nye. Kuna wajibu. Kuna watoto kweli huko? Mpaka kuna mtoto alikuwa anaongea saa hizi tena kanyamaza. Ngoja kwanza. Ngoja niende, hao ndo watakuwa wakorofi wao. Aliyevunja vioo hapa.
Mimi sijui.
Wewe hujui?
Eh.
Afu wewe mbona sura ngeni? Wewe ni nani wewe?
Mimi naitwa Sia.
Unaitwa Sia?
Eh.
Umetoka?
Nimetoka huko.
Alafu mbona upo na godoli guchafu sana?
Huyu mdogo wangu.
Mdogo wako si mdoli huyu?
Mdogo wangu.
Ah, kwa hapo umefuata nini?
Nimekuja kuomba chakula.
Umekuja kuomba chakula?
Eh.
Kwa jana mmevunja kioo, leo umekuja kunijaribu kuomba chakula. Una bahati chakula kipo. Mimi sipigagi watoto wenye njaa. Ah, njoo ule chakula, lakini kama ndo wewe uliyevunja, nakwambia nikija kukukamata leo nitakupa chakula. Mimi uncle nina huruma sana, sawa? Haya, njoo. Haya, njoo. Kama unataka chakula njoo. Usiogope, mimi sipigagi watoto ambao wana njaa. Twende. Kwani umetoka?
Mimi nimetoka huko.
Umetoka huko?
Eh.
Kweli?
Eh.
Sasa mimi nitakupa chakula, umesikia? Utakula chai, sawa? Yaani mimi sina ugomvi na watoto kama nyinyi, lakini aliyenivunjia vioo nikikamata, wewe subiri hapa sasa hivi. Hapa nilikuwa napiga mswaki, kuna chai hapa, mikate miwili. Sema kwa sababu wewe mtoto una njaa, na Yesu alisema wacheni watoto wadogo wenye njaa na matatizo waje kwangu, na mimi ni Yesu wa mtaa huu. Sasa wewe subiri hapa, nikuchukulie mkate na chai ule, alafu ufurahi sasa, ili uje tena uvunje vioo. Si ndio tabia yenu ya kuvunja vioo? Alafu nasema sio mimi, mimi naitwa Shia, nimetoka umetoka mbali wapi? Mimi nasema hivi, nakupa ili ushibe tena uje uvunje vioo. Tabia yenu imeshazoeleka, mmeshaona mimi nikisha kuwa nimekunywa nimelewa wa kunioneaga. Sasa ngoja nitaenda kusoma jeshini na mimi. Mbona umri bado unaruhusu? Sema usiogope, mimi nakupa chai ushibe ili uje tena uvunje vioo kama kawaida yenu. Umeona mkate huu hapa? Mimi nakuletea kila kitu, utakula, utakunywa, kila kitu. Chai hii hapa utakula, utakunywa. Ehe. Ndio nakupa chai hapa unywe. Unywe upate nguvu ili mje tena mvunje vioo hivi mlivyovunja. Yaani wewe najua umetumwa na wenzio. Nikija kuwakamata hapa mnavunja. Mimi kwa sababu umesema una njaa siwezi nikakuchapa, na hii sura siifahamu. Wewe naona mgeni kabisa wewe mgeni. Umesuka hivi hapa, kuna watoto wanasuka vizuri hivi. Hayupo. Sasa kama ni wewe umetumwa, wamekutuma wenzio, nasema hivi nakupa chai. Kaseme anko yule mpumbavu sana, ni mlevi, kanipa hadi chai, alafu ili nipate nguvu tena twende. Wewe ndio utakuwa sasa kiongozi, unaongoza vienzio. Vinavyokujaga kuvunja hapa wewe ndio unakuja unaviongoza. Kop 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 kop, mnakuja mnatembea kama sijui vinini. Mimi nawaambia shika na mkate huu kula.
Kula na hilo doli lako hilo. Mle, mshibe, mje mvunje vioo. Si mmeshazoea? Mimi nasema hivi, nyinyi wewe kula tu. Uje uendelee mvunje vioo huko, mseme yule ni mjinga, anko ni mjinga. Kama mnavyoongeaga mnakuja hapa sijui mnatumwa.
Anko, pombe sio nakunywa, ndo maana nakuonea kisa mlevi.
Eh?
Anko, pombe sio nakunywa, ndo maana nakuonea kisa mlevi.
Aha, kumbe ni we mwenyewe na wenzio, si ndio? Sasa kwa nini wewe unanipangia maisha? Wewe si nimekupa huu mkate ule. Haya, hawa kuku watakuja kula, hebu na hawa kuku wananionea. Yaani kila kitu mimi vinanionea onea tu. Haya, wewe nimekupa mkate, unashindwa kula. Ah, umekuwa mama ushauri wewe. Kwani wewe huko ulikotoka unashaurigi watu? Eh? Eti mimi nimekwambia haya, kunywa chai yako hii. Kunywa chai yako upate nguvu. Kavichukue venzio mwanze kuimba na mnaimbaga nyimbo nyimbo. Anko mlevi, anko mlevi, mnavunja vioo. Nawaambia hivi, na walionizomea jana, nilivyokuwa natoka kilabuni, walionizomea jana, nikiwakamata wote waliovunja vioo, walionizomea wakati natoka kunywa. Nasema hivi, mtanitambua. Yaani wewe kula, nenda kawaambie wenzio, afu ikiwezekana kawaite na wenzio wenye njaa wote waje wale ili washibe. Niliwanunulia mikate hii mule mshibe, ili mnipigie makelele vizuri, mje mvunje vioo, mmalizie tu vioo vyote. Si mmezoea? Mmeona mimi kwamba nani? Sasa nawaambia hivi, nina mdogo wenu huyo yupo huko giant, li giant linaitwa Dylan. Nikienda kulichukua hilo, sema mamake naye hataki aje hapa. Akisimama hapa, mbona hakuna anayepita hapa? Mtakula ngumi. Yule Mandonga unamfahamu? Mandonga mtu kazi. Uwe najua hata TV kwenu hamna. Haya, mjage mkisikia siku hiyo kuna ngumi zinapigwa, mjage hapa muangalie. Kuna mtu anaitwa Mandonga mtu kazi. Sasa yule mwanangu anafanana na yule Mandonga mtu kazi. Akisimama hapo mbona hapiti mtu? We kunywa chai. Kunywa chai alafu ondoka nenda kawasimulie na wenzio, yule anko mlevi kaninunulia na chai, kaniambia kwamba twende tukavunje vioo. Wewe ndo utakuwa kiongozi, wewe ndo utachukua lile jiwe kubwa sasa. Maana nyinyi mnapenda kunionea. Haya, na kesho Christmas nawanunulia na kuku kabisa, mtakuja mle. Si mmeshanionea mimi, mmeamua kunionea, mnionee tu mpaka basi. Mimi nasema hivi, mtanionea sana mwaka huu. Ngoja mimi saizi nitoka hapa niende zangu kilabuni nikute tena vioo vyote mmebomoa na mbu wote. Hata mbu usiku wananionea kweli. Alafu unacheka, mimi naongea wewe unacheka. Haina shida. Na mbu wote wanakuwa siku hizi wananionea. Wameniona sijui mimi kama nini. Sawa tu. Sasa nakuja, sawa? Endelea kula hapo. Kula hapo. Kwanza nyinyi vitoto vikorofi vya siku hizi nikiacha pombe mtakunywa. Sasa nakwambia hivi, kula. Ukimaliza mimi nipo ndani nakuja, nikakuchukulie Blue Band. Unakula Blue Band ili ushibe upate nguvu vizuri. Ili mvunje vioo vizuri.
Sasa mdogo wangu hapa nakuacha. Huyo anko hakikisha anaacha kunywa pombe. Anko huyo anaonekana na huruma ila kisa mlevi. Sasa mimi ndio naondoka.